بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia sifatul mar'ati salihati, sifa za mwanamke aliyekuwa mwema, sifa za mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Fakad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwani hakika amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, fi bayani sifati almar'ati salihati, katika kubainisha, katika kupambanua na katika kuweka wazi sifa za mwanamke aliyekuwa mwema, mwanamke aliyekuwa mcha Mungu, mwanamke mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, wa khairu mataiha, na ubora wa starehe ya dunia, almar'atu salihatu, ni mwanamke mwema, mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allati, mwanamke ambaye kwamba idha nadhara ilaiha, pindi mwanamume anapomwangalia mwanamke huyo, sarratuhu, anafurahishwa naye. Wa idha ghaba anha, na pindi anapokuwa mbali na mwanamke huyo, hafidhatuhu fi nafsiha wa malihi, mwanamke yule anahifadhi nafsi yake na vile vile anaihifadhi mali ya mume wake.
Huyu ni mwanamke ambaye tunayefahamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiye mwanamke mcha Mungu, ndiye mwanamke ambaye ni mwema, ndiye mwanamke mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi, wala tukhalifuhu fi nafsiha wala maliha, na wala hamuendei mume wake kinyume katika nafsi yake wala katika mali vile vile ya mume wake haiendei kinyume. Rawahu al-Haytami fi al-Ifsahi an ahadithi nikahi, utakwenda kuipata kwa nambari 29. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa innama, na hakika si vinginevyo, antakuna tayyibatan, mwanamke anatakiwa awe ni mzuri, tayyibatan fi malbasiha, awe ni mzuri katika mavazi yake, yani mavazi ambayo yanatambuliwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mavazi ambayo yanastiri mwili wake, yanahifadhi mwili wake, ndiyo mavazi ambayo anayoyataka Allah jalla fi ula na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanamke mzuri ni yule ambaye mavazi yake yatakuwa yanaendana na sheria ya Allah jalla fi ula. Tayyibatan fi kalamiha, awe ni mzuri katika maongezi yake. Wakati anayazungumza maongezi yake au mazungumzo yake, ni yawe mazungumzo ambayo yanajiepusha na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, yanajiepusha kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayyibatan fi nafsiha, awe ni mzuri katika nafsi yake, muonekano wake wa ndani unatakiwa mwanamke yule uwe mzuri katika ulimwengu huu. Tayyibatan fi harakatiha, vile vile awe ni mzuri katika haraka zake, katika mwenendo wake mwanamke yule anatakiwa uwe ni mzuri. Tayyibatan fi sakaniha, awe ni mzuri vile vile katika kuishi katika nyumba ya mume wake mwanamke huyo. Tayyibatan fi isharatiha, lakini pia awe ni mzuri katika ishara zake mwanamke kama huyo. Wa inna hadhihi tayyibata, na hakika ya huu uzuri wa mwanamke, allati takunu fiha, ambao kwamba unaotakiwa kuwa ndani yake, dhahiran wa batinan, nje na ndani ya moyo wake au nafsi yake, tanakisu bisururi ala nadhiri ilaiha, unavutia muonekano ule furaha kwa mwanamume pindi anapomwangalia mwanamke kama yule. Mwanamke ambaye atakuwa ni mzuri upande wa nje yake na upande wa ndani yake, huwa unampelekea mwanamume kupendezwa na mwanamke kama yule. Anapomwangalia mwanamke kama yule huwa anafurahishwa naye. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, walaysa maana tayyiba, na wala sio maana ya uzuri, antakuna bari'atan fi jamaliha, awe anameremeta, awe anawakawaka katika uzuri wake mwanamke huyo, hapana. Wala faiqatan fi husniha, wala sio kwamba uzuri wake unatakiwa uwe juu zaidi kuliko wanawake wengine. Wa innama takunu jamilata tab'i, hakika si vinginevyo mwanamke anatakiwa awe na tabia nzuri, mwanamke anatakiwa awe na muonekano mzuri. Hasanatal batini, uzuri wa ndani ya nafsi yake. Tayyibatan nafsi, anatakiwa awe na moyo uliokuwa safi, nafsi ambayo iliyokuwa safi. Fahadha huwa aljamalu alhaqu, huu ndio uzuri wa kweli ambao anaotaka Allah jalla fi ula. Lianna kathiran minan nas, kwa sababu wengi miongoni mwa watu, yakisu al-umura kama huwa fil ghina, wanavutiwa na mambo kama ilivyo katika utajiri. Watu wengi Wanavutiwa na baadhi ya mambo kama wanavyovutiwa na utajiri. Kila mmoja leo anakimbilia katika ulimwengu huu, lengo lake awe na fedha, lengo lake awe na mali. Sasa leo baadhi ya watu wanavutiwa na mambo mazuri kama haya, mfano wake ni mali. Kathiru minan nas, wengi miongoni mwa watu, yahsabu anna alghina, wanadhania kwamba utajiri imtilaku lamwali bikathratiha, ni kumiliki mali kwa wingi wake. Wengi wanaona ya kwamba huu ndio utajiri. Wa hadha fahmun khata'un, na hii ni fahamu mbovu au huku ni kufahamu kubaya. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa alghina, sio utajiri, an katharati al-aradhi, kuwa na mali nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anadhihirisha kwenye maneno yake matukufu, anatufundisha ummati wake, anatufundisha wafuasi wake ya kwamba kuwa na mali, kuwa na mali, kuwa na mali sio kumiliki majumba mengi, sio kumiliki mashamba mengi, sio kumiliki kila aina ya mambo yaliyopo katika ulimwengu yanayohesabika ni mali. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal ghina ghina nafsi, hakika si vinginevyo utajiri ni utajiri wa nafsi. Vipi mtu anakuwa na utajiri wa nafsi? Alqanaatu, anatakiwa awe na sifa ya kukinai, anatakiwa awe na sifa ya kutosheka, anatakiwa awe na sifa ya kuridhika. Atakapokuwa na sifa ya aina hii, hatoweza kuwa na nguvu kumtolea macho yule aliyekuwa nacho. Yule ambaye kwenye ulimwengu anahesabika yuko na fedha, yuko na mali, hatomtolea macho. Kwa sababu gani? Ametosheka na kuridhika kile ambacho Allah jalla fi ula amempa. Huu ndio utajiri ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anaokusudia katika maneno yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6446. Muslim kaipokea kwa nambari 1051. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 210. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fakathirun minan nas, wengi miongoni mwa watu, yakisu almasaila, wanavutiwa na mambo, wayajalu alhasana qabiha, wanakwenda kulifanya zuri kuwa baya, walqabiha hasana, na lile baya kuwa zuri. Wengi watu wanavutiwa katika masala hayo, wengi watu wanachanganyikiwa katika masala hayo. Lile jambo ambalo kwamba ni baya, ni ovu, ambalo kwamba linamchukiza Allah jalla fi ula, kwa sababu amelipenda kwenye nafsi yake, anakwenda kulifanya ni zuri. Lakini lile jambo ambalo kwamba la kumridhi Allah jalla fi ula, yeye ambalo halipendi, analikasirikia, analigeuza jambo lile kuwa baya. Watu wengi wako katika hali hii. Wa kathiru minan nisa, na wengi miongoni mwa wanawake, takunu hasanata almadhhari, wanakuwa ni wazuri unapowaona katika nje ya mili yao. Wanawake wengi ukiwaangalia kwa nje, ukiwaangalia kwa mandhari ya nje, wanaonekana wanawake wale ni wazuri. Jamilata tal'a, unawaona wana muonekano mzuri katika mili yao. Bahiyata sura, wana sura nzuri ambazo ni za bashasha, za kutabasamu. Wa hiya muntawiyatun ala nafsin khabitha, lakini wanawake wale wamezungukwa na nafsi ambazo ni chafu, nafsi ambazo za kumkasirisha Allah jalla fi ula. Na hii ndiyo hali halisi leo. Unapowaangalia wanawake wale ambao tunaooa leo, kimtazamo wa dhahiri, Kimtazamo wa nje unaona hakuna malaika kama wao, hakuna wanawake wa peponi kama wao, lakini njoo kwenye nafsi zao, wanawake wale ni wachafu, hakuna mashetani kama wao. Hawa ndio wanawake ambao tupo nao katika zama zetu hizi. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, falnarju ila lubbi almawdhu'i, naomba turejee katika kiini cha maudhui yetu. Wa hiya sifatu almar'ati saliha, nazo ni sifa za mwanamke aliyekuwa mwema, mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Tukiangalia sifa ya kwanza ya mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye ni mwema, mwanamke ambaye anamjua Allah jalla fi ula, tibatul batini, anatakiwa mwanamke yule awe na uzuri wa ndani, uzuri wa ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake, ndiyo mwanamke ambaye ni mzuri, mcha Mungu. Fatibatu laysat bidhahiri, uzuri wa mwanamke sio muonekano wa nje. Ukamuona mwanamke ambaye ana rangi nzuri, mwanamke ambaye ana shepu nzuri, mwanamke ambaye ana sura nzuri, ana nywele nzuri, ukaona huyu ndiyo mwanamke wa kumuoa, huyu ndiyo mwanamke wa kumuweka ndani ya nyumba. Uzuri huo ndugu yangu katika imani ni uzuri feki, sio uzuri ambao unaotakiwa kisheria. Wa innama tibatu, na hakika si vinginevyo uzuri wa mwanamke, tibatul batini, unatakiwa uwe ni uzuri wa ndani. Fatanakisu tibatul batini ala dhahiri, utapelekea kushawishi uzuri wa ndani wa nafsi ya mwanamke, ule uzuri ambao kwamba unaotakiwa nje ya mwili wake. Uzuri wa ndani ya nafsi ya mwanamke ndio utapelekea kuushawishi ili upatikaniwe uzuri wa nje ya mwanamke kama yule, hata yasira tayiban, mpaka mwanamke yule awe ni mzuri, awe ni mcha Mungu. Fayasiru dhahiru tayiban, na atakuwa nje yake ni mzuri fi lafdhi, kama watu wanavyozungumza. Lakini kwa muonekano tu wa nje hauwezi kusema mwanamke huyu ni mzuri. Kaumbwa na Allah jalla fi ula vizuri, kwa sababu Allah ashasema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri. Na mwanamke kafanywa mzuri kwetu sisi wanaume ili tushawishike tuweze kuwaoa wanawake kama wale. Lakini katika kushawishika na wanawake kama wale, usiwe ni uzuri wa nje. Akicheka akuvutia, akitabasamu akuvutia, shepu yake ya kuvutia, mandhari yake ya kuvutia. Sio uzuri wa aina hiyo. Uzuri unaotakiwa kwa mwanamke ni uzuri wa nafsi yake. Unapopatikana uzuri wa nafsi yake mwanamke yule, utaweza kushawishi mwili wake kudhihirisha ule uzuri ambao upo ndani ya nafsi yake, na kudhihirisha uzuri ambao uko ndani ya nafsi yake, mwanamke yule atakuwa ni mcha Mungu, anamuogopa Allah jalla fi'ula. Lakini leo ukimuona mwanamke ni mzuri nje, lakini matendo anayoyafanya ni matendo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, tambua ndani ya nafsi ya mwanamke huyo ni mchafu, mwanamke huyo ni shetani, ni mwanamke ambaye hamjui Allah jalla fi'ula. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mwanamke. Mwanamke anatakiwa awe ana sifa ya uzuri wa nafsi yake. Athania, tukiangalia sifa ya pili, ta'atu zawjati ala zawjiha, ni mwanamke kwenda kumtii mumewe. Mwanamke mwenye sifa ya pili ambaye ni mzuri katika ulimwengu huu, katika dunia hii, ni yule mwanamke ambaye ana sifa ya kumtii mumewe, ana sifa ya kumsikiliza mume wake. Wa idha amaraha ata'atuhu, na pindi mume wake anapomuamrisha mwanamke huyo huwa anamtii. Idha amaraha biamrin la yukhalifu ash-shar'u, Lakini ni pindi anapomuamrisha jambo ambalo halipo kinyume na sheria. Mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye anamjua Allah jalla fi ula, ni yule mwanamke ambaye akiamrishwa na mumewe jambo ambalo kwamba ni la kisheria, anamtii mume wake kama yule. Huyo ndio mwanamke ambaye ni mzuri. Almar'atu saliha, mwanamke aliyekuwa mwema na mzuri, la tujibu fi amrin yukhalifu shar'a, hawezi kutekeleza amri ya mumewe ambayo inakwenda kinyume na sheria. Fa innahu la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kwa sababu hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi yule aliyeumba. Sawa, mwanamke katika mambo ambayo yatakwenda kumuingiza katika pepo ya Allah jalla fi ula ni kumtii mume wake, lakini haina maana ya kwamba kumtii mume wake amtii mpaka katika yale ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, yale mambo ambayo yanamkasirisha Allah, Allah aliyoyaharamisha, mwanamke yule hafai kumtii mumewe, anatakiwa amtii Allah jalla fi ula kama anaitaka pepo ya Allah mwanamke kama yule. Hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi anaposwali mwanamke swala zake tano, ikawa anaswali kama Allah jalla fi ula alivyomuamrisha mwanamke yule, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani mwanamke kama yule, kama inavyotakiwa na Allah jalla fi ula, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi uchi wake, akalinda tupu yake, ikawa hayuko tayari kwenda kuziniwa kinyume na mume wake. Wa ata'at zawjaha, na akamtii na mume wake, dakhalatil jannata, ataingia peponi mwanamke kama huyo. Haya ni mambo ambayo mwanamke akiyafanya basi moja kwa moja ameipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hebu tuangalie kwenye majumba yetu. Je, wanawake ambao tuliowamiliki, je, wanawake ambao tuliowaoa, sifa hizi nne zinapatikana? Jiulize, mke wako anaswali swala tano ndani ya nyumba yako? Jiulize mke wako, je, anafunga mwezi wa Ramadhan? Jiulize mke wako anahifadhi na kulinda tupu yake ama uchi wake, ikawa hakuna mwanamume mwingine ambaye anaijua ladha ya mwili wa mwanamke yule isipokuwa wewe mume wake? Je, muangalie mke wako anakutii wewe katika yale ya kumridhisha Allah jalla fi ula, au yuko kinyume na maamrisho ya Allah jalla fi ula? Ikiwa mwanamke atakuwa na sifa ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema mwanamke huyo ni peponi. Bali kwenye riwaya ya hadith Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba siku ya Kiyama ataambiwa mwanamke yule achague mlango wowote wa pepo anaotaka kuingia. Lakini leo wake zetu, wanawake wa leo, wanawake wa kisasa wapo kinyume na sifa hizi nne za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mzuri ni yule mwanamke ambaye atakuwa na sifa ya kumtii mume wake katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaridhia. Fakad thabata fil hadith, kwani hakika imethibiti kwenye hadith, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi aliyeumba. Mwanamke yule mume wake lau mathalan, natoa mfano, mume yule labda pengine anakunywa pombe, mume yule labda ni mraibu anakula mugokaa au mairungi, akaweza kumwagiza mke wake kwa sababu ni mke wake, akamwambia nenda kaninunulie kitu fulani kwa mtu fulani.
Mwanamke yule hafai kumtii mume wake akamkasirisha aliyemuumba ambaye ni Allah jalla fi'ula. Lakini je, leo lawezekana? Ikiwa sisi wenyewe ambao ni wanaume tuna shaka ya kwamba mugoka ni haramu au mairungi ni haramu, vipi mwanamke yule atajua hichi ni haramu akatae kumtii mume wake katika hilo? Wapenzi katika imani, kullu muskirin haram, kila kinacholewesha ni haramu, na kila ambacho ukila kwa wingi cha kulewesha, basi hata uchache wake pia kinakuwa ni haramu ukinywa kama akikulewesha. Kwa hiyo wapenzi katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kwenda kumtii kiumbe katika yale mambo ambayo Allah jalla fi ula ameyakataza, ukaweza kumfurahisha kiumbe chengine. Hadithi hii ni sahihi, kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7520. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yetu ya kwanza tumeangalia mambo mawili, mambo ambayo yanapatikana kwa mwanamke mwema, mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la kwanza tumesema mwanamke anatakiwa awe na uzuri wa nafsi yake, awe na uzuri wa moyo wake. Anapokuwa na uzuri wa nafsi yake, utapelekea moyo kama ule kushawishi mwili wake ili kuyafanyia kazi yale yaliyopo ndani ya nafsi yake, na hapo ndipo atadhihirika mwanamke kuwa mcha Mungu, mwanamke ambaye ni mwema, mwanamke mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sifa ya pili ni mwanamke ambaye mwenye kumtii mume wake. Kumtii mume wake ni katika yale yenye kumridhisha Allah jalla fi'ula, sio yale ambayo yanamkasirisha Allah jalla fi'ula. Tunakwenda kwenye sifa ya tatu ya mwanamke, ghairatul mar'ati ala zawjiha. Mwanamke mcha Mungu, mwanamke ambaye ni mwema, mwanamke mwenye kuogopa Allah, anatakiwa awe na wivu kwa mume wake. Wapenzi katika imani, wivu ni ibada. Mwanamke ambaye anakupenda, mwanamke ambaye anakujali, mwanamke ambaye hataki uwe mbali naye, lazima mwanamke yule mojawapo ya sifa anatakiwa awe na wivu kwako wewe. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kanat Aisha radhiyallahu anha, alikuwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, adhimatal ghairati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ana wivu mkubwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye ni mume wake. Wa kunna nisa'u nabii sallallahu alayhi wasallam kathirat, na walikuwa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wengi. Mtume akiondoka duniani aliwaacha wake 11, ama aliwaacha wanawake 11. Hii ilikuwa ni ruhusa ya Allah jalla fi ula kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini sisi tumeruhusiwa wanawake wanne tu pekee, na sharti huo una uwezo wa kuwafanyia uadilifu usawa wanawake wale. Lakini kama itakuwa huna uwezo huo wa kuwafanyia usawa na uadilifu, basi watakiwa ubaki na mwanamke mmoja. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wanawake wengi. Fakana yaksimu lahunna, alikuwa akiwagaia siku wanawake kama wale. Falihadhihi lailatun Walihadhihi lailatun walihadhihi lailatun. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpa huyu usiku mmoja, yule usiku mmoja na yule usiku mmoja. Fakana inda wahidatin minhunna, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kwa mke mmoja miongoni mwa wale wanawake wengi aliokuwa nao. Thumma intakala ila Aisha, kisha akaondoka kwa yule mke mmoja akaenda kwa mama Aisha radhiallahu anha. Falamma kana inda Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa kwa mama Aisha, arsalat ilayhi wahidatun min ummahati almu'minin, aliweza kutumana mwanamke mmoja miongoni mwa wale wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, taaman, alitumana chakula kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ashatoka kwa yule mke aliyokuwepo kwake, amekwenda kwa mama Aisha. Ina maana hiyo ni zamu na ni siku ya mama Aisha radhiallahu anha. Sasa mke miongoni mwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ametengeneza chakula kizuri, akaamua kumpa mtoto kupeleka chakula kile kule kwa mama Aisha aliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi safahatin, alibeba yule mtoto kile chakula kwenye chombo. Wa huwa inaun min fakharin, nacho ni chombo ambacho cha kifahari, ni chombo cha ghali. Wa kanat mutqinatan mahiratan fi sun'i at'am, na huyu mke ambaye aliagizia kipelekwa chakula kwa mama Aisha alikuwa ni mwanamke ambaye anajua kupika, ni hodari katika kupika chakula. Fajaa alghulamu, akaja yule mtoto. Wa ma'a nabii ba'du ashabihi radhiyallahu anhum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na baadhi ya masahaba zake akiwa amekaa nao kwenye nyumba yake kule kwa Aisha. Fajaa alghulamu fadaqa albaba, akaja yule kijana akagonga mlango kwa mama Aisha radhiyallahu anha. Fakharajat Aishatu, Aisha akatoka kwenye mlango ule. Hapa sasa ndo kuna kizaazaa. Nataka kuwaonyesha ya kwamba wivu ni ibada. Wivu unafaa kwa mwanamke kumfanyia wivu mume wake, lakini kama tutakavyoona ni wivu ambao utakuwa na faida anapofanya kwa mume wake, sio wivu ambao utakuwa na hasara kwa mume wake. Fakharajat Aisha, mlango ulipogongwa mama Aisha akatoka. Faqala halghulam, yule mtoto akamwambia mama Aisha, hadha at'am, hiki chakula, arsalatuhu fulanatun min ummahati almu'minina linnabiy sallallahu alaihi wasallam, ametumana mmoja wa wake wa Mtume ambaye ni mama zetu katika mama ambao wanapatikana katika ulimwengu huu. Fa akhadhat Aishatu sahfata fadarabat biha al-ardha. Huu ndio mtihani sasa. Mama Aisha alipoambiwa yale maneno ya kwamba hiki chakula kinatoka kwa mke mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni mama zetu katika huu ulimwengu, akachukua mama Aisha kile chombo ambacho alichokuwa nacho yule mtoto kilichotiwa chakula, akakipiga kwenye ardhi, fatakassarat, kikavunjika vunjika kile chombo, watanatharat qita'a, kikaruka vipande vipande kile chombo. Ungefanyaje wewe ndugu yangu katika imani? Una wake wanne, ulikuwa pengine kwa mke mdogo, ikawa umekwenda kumsalimia. Baada ya kumsalimia mwanamke kama yule, ikawa siku ni ya mke mwingine, ukaamua kuondoka ukaenda kwa huyo mke mwingine. Lakini yule mwanamke ambaye ulikwenda kumsalimia tayari alikuwa ashaandaa chakula. Alipoona ya kwamba umeshindwa kusubiria chakula, akaamua kumtuma mtoto kile chakula uletewe kule uliko kwa mke mwingine. Balaa lake ndiyo hili. Mke wako akachukua kile chakula akapiga sahani chini, chakula nje nje kimemwagika, sahani imevunjika vunjika. Wewe unafanyaje wakati huo? Na upo na marafiki zako wakati kama huo. Wanawake wa kileo wana mitihani mizito sana. Ikiwa hawa ndio wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wivu umewashinda kiasi hichi Mpaka wanamwaga chakula na kuvunja sahani za watu. Je, hawa wakwetu magumegume alomshinda Mtume inakuwaje? Ikiwa wahi unateremka ndani ya nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mwanamke anashindwa. Mama Aisha alikuwa ni alima, alikuwa ni sheikha, alikuwa na ilmu, masahaba walikuwa wanasoma kwa Mama Aisha radhiallahu anha. Leo wivu umemshinda, kenda mwaga chakula. Wewe ungefanyaje kama ingekuwa ni mke wako akafanya hivyo? Sasa tumuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa nyinyi Waislamu kwa mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, mko na kiigizo chema, mko na mfano mzuri sana. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhat Aishatu as-sahfata fadarabat biha al-ardha, akachukua Mama Aisha kile chombo au ile sahani akaipiga kwenye ardhi, fatakassarat, ikavunjika vunjika, watanatharat qita'a, na ikatoka vipande vipande. Wantathara ta'amu fil makani, na kile chakula kikaenea pale chini palipovunjika kile chombo. Qama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alisimama Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yajma'u dhalika biyadaihi, akikikusanya kile chakula na kile chombo kilichovunjika kwa mikono yake. Wa huwa yaqulu lil ashabi, na akiwa anasema kuambia masahaba zake, mu'tadhiran an Aisha, akimuombea msamaha mama Aisha radhiallahu anha. Alikuwa akisema nini? Gharat ummukum, gharat ummukum, gharat ummukum. Leo mama yenu wivu umemshinda, mama yenu wivu umemshinda, mama yenu wivu umemshinda. Mwanamke anatakiwa awe na wivu na mumewe, lakini wivu ambao utakuwa ni wenye kuleta faida, sio wivu ambao wenye kuleta hasara ndani ya nyumba. Leo mwanamke anakuwa na wivu kiasi cha kwamba mume wake labda pengine kasimamishwa na binti anaulizwa njia. Tuelewana vizuri Sheikh? Mume atoka enda zake kazini, kuna makutano ya barabara, yani njia za panda, akija akifanya hivyo anakutana na binti. Salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Kaka samahani, mimi alikuwa naelekea sehemu ya Ruben. Hii Ruben naweza kufika vipi? Sasa mume sharti afanye nini? Ajaribu kumdirect yule mwanamke. Ruben, utaingia hivi, utatoka hivi, au twende kidogo nitakupeleka mpaka sehemu fulani. Ukifika hiyo sehemu basi ukinyoosha moja kwa moja umefika Ruben. Sasa bahati nasibu, mke wako ndo atoka nyumbani enda dukani kununua mkate au maziwa au mayai. Akija akifanya hivi, anakuona uko unyo unyo na mwanamke mwaelekea kwenye njia ya Ruben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapo tunasema kitawaka, mpaka ije ijulikane ya kwamba yule ni mpotea njia, alikuwa unamuelekeza njia, kitawaka. Kama mwanamke atakuwa mcha Mungu kweli, wallahi hatokushtua, atakuacha, atafata shughuli zake, atakwenda zake nyumbani, atafanya mambo yake. Utakaporudi atakupokea kwa uzuri, kisha alafu atakuuliza baada ya kuwa umepumzika, mume wangu we, leo wakati uenda kazini nilikuona uko na mwanamke fulani, yule mwanamke ni nani? Mume aanze kujieleza hapo, huyo ni mwanamke mcha Mungu sheikh. Lakini haya magumegume alomshinda mtume, haya magumegume haya, wewe ukifika mlango unakufuli zamani. Haya, wauliza majirani sasa kama wataka kununua nyumba bana. Haya, majirani salamu alaykum, alaikum salam. Nimeenda kazini nilimwacha mke wangu hapa, yu wapi? Huyo hata aseme ya Marsabit sasa. Kuna nini bwana? Si tumeagwa tu. Katoka na jibagi kubwa kenda zake. Huu ni wivu wa kijinga. Mwanamke hatakiwi kuwa na wivu wa aina hii. Hadithi niliyoisoma wapenzi katika imani, utakwenda kuipata kwenye Sahihi Abi Daud kwa nambari 3567. Wakad thabata fil hadith, na vile vile imethibiti kwenye hadith, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, Min alghairati ma yuhibbu Allah, miongoni mwa wivu kuna ule wivu ambao anaupenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha ma yakrahu Allah, na miongoni mwa wivu kuna ule wivu anaochukia Allah jalla fi ula. Fa amma ma yuhibbu, ama wivu anaoupenda Allah jalla fi ula, falghairatu fi ribati, ni wivu ambao utakuwa una faida ndani yake. Huu ndio wivu ambao anaupenda Allah jalla fi ula. Wa amma ma yakrahu, ama wivu anaochukia Allah, falghairatu fi ghairi riba, ni ule wivu ambao hauna faida kwa mtu anapoufanya wivu kama ule. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1996. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5905. Wapenzi katika imani, ningependa kufafanua huu wivu anaopenda Allah na wivu ambao Allah subhanahu wa ta'ala haupendi. Tufunge hutuba yetu. Falghairatu fi riba, wivu ambao wenye faida katika ulimwengu huu. Yagharu rajulu, anakuwa na wivu mwanadamu, idha raa min maharimihi au ghairihi, anapomuona mtu wa familia yake au mtu mwingine, fi'lan muharraman, anafanya kitendo cha haramu, fayanzaiju min dhalika, ikawa moyo wake unakataa, moyo wake haupendi jambo analolifanya mtu kama yule, wayamnauhu minhu, na anakwenda kumzuia juu ya jambo analolifanya. Huu ndio wivu wa kisheria unaofaa. Umemuona ndugu yako katika imani au umemuona mtu wa familia yako anayafanya mambo ambayo ni ya haramu, wivu wako ikawa unakuumiza. Kwa nini huyu anafanya mambo ya haramu? Kwa nini huyu mtu anafanya mambo ambayo hana mbele wala nyuma? Ukawa ni mwenye kumzuia, ukawa ni mwenye kumkataza. Huu ndio wivu ambao Allah jalla fi'ala anautaka. Sasa jiulize, wivu huu ushaufanya kwa nani? Ndugu yako anafanya makosa, anafanya madhambi. Je, ushawahi kuudhika na yale mambo anayoyafanya ndugu yako, ukawa tayari kumzuia na kumkanya yale anayoyafanya? Au ni miongoni mwa wale wenye kuunga mkono yale maovu na machafu anayoyafanya, unamwambia hapo upo sawa, upo sahihi, ni wakati wako huu. Kwa hiyo wivu unaofaa, ndugu yako ukimwona anayafanya makosa, watakiwa umzuie, umkataze. Huu ndio wivu unaofaa. Falghairatu fi ghairi riba, wivu ambao kwamba haufai, hauna faida. Yagharu rajulu, anafanya wivu mtu, idha raa ukhtahu tazawwajat, anapomuona dada yake kaolewa. Na huu ndio mtihani shekhe, kuweni makini hapa. Mwanamume anafanya wivu kwa dada yake anapomuona yule dada yake kaolewa, au ghaira dhalika, au jambo jengine lisilokuwa hilo, mimma huwa halalun, miongoni mwa mambo ambayo ni haramu. Fayanzaiju min dhalika wa yuridu man'ahu, ikawa lile jambo linamsumbua katika moyo wake, ikawa anataka kumzuia. Vipi maneno haya? Leo katika mitaa yetu tunayoishi tunatofautiana makabila, rangi na mambo mengine. Yawezekana ikawa kuna familia ile mashaallah, mabanati zao wamelelewa katika mfumo wa Kiislamu, mfumo wa kisheria. Ikawa kuna mtu amekuja, lengo lake anatafuta mke ambaye yuko na maadili mazuri, mke ambaye anamjua Allah kama tunayemzungumzia leo. Baada ya kufika pale mtaani, pengine akakutana hata na wewe. Salamu alaikum warahmatullah. Wa alaikumus salam. Afwan bwana, nimekuja hapa, nimeelekezwa na shekhe mmoja, nasikia kuna nyumba fulani hivi, mashaallah, ina malezi na maadili mazuri ya Kiislamu. Nataka kwenda kuchagua mke kwa lengo la kutaka kuoa. Sasa wivu ambao hauna faida. Sasa wasema kuna nyumba ambayo mashaallah kuna mabanati wa cha Mungu wamelelewa katika maadili, nataka kwenda kuoa, naomba unielekeze nyumba kama hiyo. Wewe sasa wivu wako mbovu ambao hauna faida. Ah, huyo alokuelekeza naona kakosea. Mtaa huu huu alungalunga huu mtaa ambao tuishi ndani yake mitaroni humu, sio? Kuna nyumba ambayo ya wacha Mungu. Ah, mimi naona wewe umekosea. Hakuna nyumba hiyo ndugu yangu. Nenda sehemu nyingine shekhe. Lakini kama ni hapa hakuna. Sio kwamba hajui. Anaijua hiyo nyumba Na yeye mwenyewe akikaa pembeni peke yake anaisifu ile nyumba, maadili na tabia ambazo zipo kwenye ile nyumba anasifu kabisa. Lakini maadamu amekuja mtu ambaye anataka kuiunga familia ile moja kwa moja, atengeneze udugu wa ndoa, anaona watakuwa wamepata, ili wasipate na mimi nisipate. Matokeo yake anamgeuza yule mtu, anaondoka anaenda zake. Wewe utakuwa ni mtu wa aina gani, Sheikh? Na haya yametokea sana, mabanati wamelalamika sana. Mtu anakuja kwa lengo la kutaka kuoa, wallahi anaelezwa maneno machafu mabaya sana. Yule binti ni shetani. Ukimuona kwa dhahiri mashaallah, lakini kwa ndani tuulize sisi twamjua. Wewe umjui, wewe si wakuja tu, wewe umjui, lakini sisi twamjua yule hakufai. Wataka mke mwema, nifati. Kama ana mtu wa familia yake, anakwenda mpaka kwenye mtu wa familia yake. Jamani, hodia, nimewaletea bwana huyu atafuta mke, anakwenda kumpa moto wa jahannam. Wapenzi katika imani, hizi ndio sifa ambazo za mwanamke mcha Mungu anayetakiwa kuolewa katika jamii. Najua kuna vijana wengine wanajitayarisha kuoa, maana hiyo miezi inayofuata ndiyo miezi ya kuoa, Rajab na Shaaban. Watu wengi ikifika Rajab na Shaaban wengi ndo wanaoa. Sijui labda kuna Ramadhani hapo mbele, wanataka kwenda kupikiwa futari, wamechoka kula vibandani, sijui ni vipi. Lakini ikifika Rajab na Shaaban ni kama kwamba kuna hadithi yasema, jamani, ikifika mwezi wa Shaabani na Rajab oweni. Lakini hii miezi mingine utaona mtu mmoja mmoja ndo anaoa. Lakini huu mwezi wa Rajab na Shaaban wewe utasikia harusi nyingi sana. Sasa ikiwa mathalan ushapata mchumba wataka kumuoa, muangalie hizi sifa yuko nazo. Kama hana hizi sifa, sio mimi nakwambia uachane naye, ni Mtume. Sio sawa Ustadhi Isa bwana alisema pale kwenye mimbar, kama huyo mwanamke hana hizi sifa bora nitengane naye. Ukantangazia ugomvi baina yangu mimi na yule uliokuwa ukitaka kumuoa. Si mimi Sheikh, mimi nimenukuu tu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuelewana Kiswahili Sheikh? Kwa hiyo mwanamke ikiwa sifa hizi yuko nazo, oa ndugu yangu. Lakini kama sifa hizi hana, waleta shetani ndani ya nyumba. Iko siku utakuja kuvaa bukta ama costume kwenye kichwa, uingie msikitini uone umevaa kofia. Kwa sababu gani? Kwa matatizo ambayo yatakutokea ndani ya nyumba. Wengi leo tumeangalia wanawake kwa maumbile na kwa sura tu na mtazamo wa nje, ukaona ya kwamba huyu nikipita naye maskani mke wangu, jamaa atasema jamaa kachota. Kumbe umechotwa mjinga wewe. Na wanawake wa leo wanaangalia vitu viwili kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Mtume yasema, idha jaa ama idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, yule ambaye atawajilieni kwenye nyumba mkaridhika tabia zake njema, dini yake njema, basi muozesheni binti yenu. Lakini leo imegeuka, idha atakum man tardawna sayyaratahu, yule ambaye atawajilieni kwenye nyumba mkaridhika na gari lake, amekuja na gari la kifahari Sheikh, limepaki nje, wa amalahu, na kazi yake nzuri Sheikh, manager, fazawiju. Watu wameigeuza sasa, muozesheni. Ni kweli si kweli? Maana baba tu akishaitwa pale, naam, hebu niambie mwanangu, naona kumekuja mgeni, wamjua huyu? Ah, baba namjua huyu. Ah, niambie inshallah, huyu mgeni ni vipi? Anafanya kazi gani? Ah, baba huyu ni muadhini pale msikitini. Eh? Ni muadhini. Kwa hiyo muadhini. Yaani wewe ukishatajua muadhini maana yake hana gari, hana pikipiki. Jamani, haya maisha tunayokwenda nayo si maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fadhfar bidhati dini taribat yadak, tafuta mwanamke mwenye dini utapata maisha mazuri Sheikh. Na wanawake watafute wanaume wenye sifa mbili, tabia njema na dini, wallahi watakuwa na ndoa nzuri sana. Kinyume na hapo, ndoa zitakuwa ni mitihani kwenye majumba yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.